Tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, faya ibadallahi usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ala sam'i wa ta'a faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, dada zangu katika imani na ndugu zangu katika imani, sifa njema hakika zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha katika wasaa huu mwingine wa kuweza kufahamishana masala ya fiqhul mar'a fi Ramadhan, masala yanayohusiana na utambuzi na elimu ya mwanamke, maarifa ya mwanamke kuhusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unavyojua ndugu zangu katika imani, hatupo mbali sana na kuingia katika saumu hii adhim ya mwezi wa Ramadhani. Ni wajibu kwetu kuhakikisha ya kwamba tunaufundisha umma, hususan kina mama, ili waweze kuzitambua zile sheria na ahkamu ambazo zinahusiana na hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwanamke anatofautiana na mwanamume katika ibada. Katika ibada nyingi mwanamume na mwanamke wanafanana, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo huwa wanatofautiana, na miongoni mwa hayo ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuhusiana na yale maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala amewaumba wanaume tofauti na wanawake. Tupo katika kipengele cha almurdhi walhamil, mwanamke ambaye ananyonyesha na mwanamke ambaye ana mimba. Watu hawa katika sheria ya dini hawatakiwi kufunga ikiwa funga kwa wao itawapa mashaka. Wanaacha kufunga, na sheria imekuja ikaruhusu hivyo, kwa sababu Uislamu umemwekea mtu na hasa mwanamke mazingira ambayo ni laini, mazingira ambayo ni mepesi, mazingira ambayo ni rafiki na yeye, ili aweze kufanya ibada kwa kadiri ya hali na kadiri ya uwezo aliyokuwa nayo. Miongoni mwa hayo ambayo Uislamu kwa usamaha wake umekuja kuona kwa mwanamke umfanyie ni iwapo mwanamke atakuwa ana mimba au iwapo mwanamke atakuwa ananyonyesha. Kama una uwezo wa kuweza kufunga hali ya kuwa ni mjamzito, una uwezo wa kuweza kufunga hali ya kuwa unanyonyesha, ahlan wa sahla fabiha wa ni'ma wa saumuki sahih, ni vizuri na saumu yako itakuwa ni sahihi. Lakini kama itakuwa una mashaka kwa sababu ya kufunga, una mashaka kwa sababu una mimba au unanyonyesha, ni ruhusa kwako wewe kuweza kufungua. Na huu ni uzuri katika uzuri wa dini yetu ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, mwanamke amechanganywa katika kundi la wagonjwa ikiwa ananyonyesha au ikiwa ana ujauzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchanganya katika kundi la wagonjwa. Lakini pia tukiangalia sheria nyingine kuhusiana na huyu huyu mwanamke kupitia kipindi hiki cha fiqhul mar'a, ni kwamba mwanadamu huwa ana sehemu za kupitia. Unaweza ukawa wewe mamangu katika imani ni mgonjwa, labda ni mwanamke lakini ni mgonjwa, unaumwa, una homa labda, una kichwa, unatapika sana, una maradhi yoyote yale ambayo kwako wewe saumu inaweza ikawa inakupa mashaka. Pia usiwe na wasiwasi ewe binti wa Kiislamu ya kwamba mimi ninaweza nikafunga na haya maradhi niliyokuwa nayo, na hali ya kuwa labda ninatumia dawa na daktari ameniambia nikitumia dawa usiku tu kwa usiku maradhi haya yanaweza yakawa ni tabu kupona. Kama wewe ni mgonjwa, una ruhusa pia ya kuweza kufungua, kula, na utakuja kulipa siku nyingine.
Kwa hii aya ambayo nimeitanguliza 185 ya Suratu Al-Baqara, waman kana maridha, ikiwa ni mgonjwa. Lakini pia ewe dada yangu katika imani, kama labda umetoka hapa kwenda sehemu nyingine, kama nilivyozungumza, masaili haya ya ahkamu alfiqhiyya yanayohusiana na fiqhi ni rafiki kidogo, yana tofauti ndogo tu mwanamume na mwanamke. Sasa wewe mwanamke usifikiri kuwa labda msafiri wa kiume ndiye mwenye ruhusa ya kula na kunywa, wewe mwanamke huna ruhusa ya kula na kunywa. Hapana. Miongoni mwa adhar za mtu kufunga ni safari. Ewe binti wa Kiislamu, kama unasafiri, kwa mfano unasafiri yale masafatul qasri, ule umbali ambao una uwezo wa kuweza kupunguza ibada ya swala, kula, kunywa, fanya yote yale ambayo mfungaji amekatazwa kuyafanya, kwa sababu na wewe binti wa Kiislamu unaingia katika ruhusa ya kuweza kula na kunywa kwa sababu ni msafiri. Lakini pia kupitia kipindi hiki cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, utambuzi au ilmu ya mwanamke kuhusiana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo tunakabiliana nayo muda si mwingi, ni almar'atul kabira, mwanamke ambaye tayari ni mkongwe, mtu ambaye ni mtu mzima. Wakati mwingine anafikia wakati mtu anakuwa ni mzee, idha lam tattasi siyam, ikiwa kufunga hawezi. Kuna wazee ambao wanatofautiana, kuna uzee mwingine unaambatana na maradhi. Unaweza kukuta bibi ni mkongwe anaumwa, lakini kuna mzee mwingine unamkuta ni mtu mzima lakini hana maradhi. Wewe nawe mtu mzima una uchaguzi wa mambo mawili, ewe mwanamke mtu mzima. Ikiwa saumu, ewe bibi, haiwezi kukupa uzito wa sampuli yoyote, funga na saumu yako ni sahihi kabisa. Usije ukasema oh, wewe ni bibi lakini huwezi kufunga. Msikilize yeye mwenyewe kwanza. Yeye bibi wa Kiislamu ana uwezo wa kuweza kufunga, ana uwezo wa kuweza kuvumilia njaa, ana uwezo wa kuweza kuvumilia kiu, tangu kuingia alfajiri ila ghurubi shams, hadi jua kuzama. Kama yuko strong, kama ana nguvu, anaweza kufunga, usimlazimishe kufungua, mwache aendelee na kufunga, atapata thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa saumuha sahih, lakini kama haitoshi saumu yake itakuwa ni sahihi, kwa sababu sisi tuna desturi moja mbaya. Mtu akishakuwa tayari ni mkongwe, ni mtu mzima, hatumpi uchaguzi ya kwamba bibi, kama unaweza funga, kama huwezi acha kufunga. Tunawashinikiza tu moja kwa moja, wewe ni mtu mzima, usifunge, utatupa tabu, utatusumbua. Hapana, hebu wapeni nafasi hawa kina bibi nao wa Kiislamu. Mwezi wa Ramadhani unapokuja, huenda ikawa wana haja ya kuchuma thawabu kwa sababu ya kufunga. Mwacheni afunge. Kama mnamuona ya kwamba amechoka sana, ameumia sana, hana uwezo wa kuweza kufunga kwa sababu bibi tayari ameshakongoroka, saumu haiwezi tena, ndio mnaweza kumwambia aya, bibi, tumeshakuona saumu bibi wewe huiwezi, hebu kuanzia leo la kula kunywa. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona haya mambo, mimi mwenyewe nishazoea kufunga. Mwambie ndiyo, lakini ruhusa ya Uislamu inakupa na wewe bibi wa Kiislamu. Akikuuliza umeyajua wapi, mwambie mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa Africa TV 2, na hasa vipindi vyote naviangalia, lakini kipindi cha Fiqhul Mar'a hakinipiti. Na nimemsikia shehe anasema wanawake ambao tayari ni watu wazima wasioweza kufunga ni haki yao kuacha kufunga na ni wajibu wao kulipiwa fidia. Ewe dada yangu katika imani ambaye unafuatilia kipindi cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, tunakudadavulia moja baada ya jengine ili uweze kuingia katika hii saum hali ya kuwa unajua kitu gani cha kukifanya. Kwa maana hiyo, itakapokuwa huyu mama wa Kiislamu saumu kwake yeye imekuwa na mashaka, saumu kwake yeye imekuwa ni uzito, yani kama atafunga uji ndembe ndembe hawezi hata kushikika. Ukimwambia bibi njoo huku pia kuitikia hawezi, mwambie oh bibi usitufie, kula. Uislamu huu mwepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kama wewe ni mtu mzima bibi yangu, huwezi kufunga, ikifika saa 8 tayari mwili mzima unakutetemeka, huwezi kufunga, kula usitufie, kula usife.
Na haya mambo kwamba mimi tangu nizaliwe sijawahi wajukuu zangu mimi kuacha kufunga, mwambie ndiyo. Huo sasa ni umri ushafika. Allah anasema katika surati Yasin, waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalqi, yoyote ule ambaye tutampa age itakwenda, tutakayempa umri mrefu, maumbile yake tunayapunguza, tunayadogesha. Mbona ulivyokuwa binti ulikuwa unafunga? Mbona ulivyokuwa mama ulikuwa unafunga? Hivi sasa sheria imekuona na wewe usijiue kwa sababu njaa huiwezi. Na Allah anasema wala taktulu anfusakum, msijiue nyinyi wenyewe, isiwe nyinyi ni sababu ya kujihalikisha. Inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma, amekuwa kwenu nyinyi ni mpole. Kwa hiyo enyi kina bibi wa Kiislamu ambao tayari age imekwenda, somo kwenu nyinyi inakuwa ni mashaka, mna ruhusa ya kuweza kuacha kufunga na mkala. Lakini kama unaweza, ewe bibi wa Kiislamu, kama unaweza kufunga na saumu isiwe na madhara ya sampuli yoyote kwako, itakuwa ni vizuri, funga na umri wako unaumaliza vizuri. Lakini kama hauwezi, acha. Na Allah tabaraka wa taala asema wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijiingize katika maangamifu kwa mikono yenu ninyi wenyewe. Kwa hiyo mwanamke ambaye tayari ni ajuz, ni kabira, ni mkongwe au ni mkubwa, hawezi kufunga kwa sababu ya utu uzima au utu uzima na maradhi, fala yajuzu laha an tasum, haifai kwake yeye kufunga. Na hata kama atafunga kwa kujilazimisha huku anaumia, atafunga pamoja na dhambi. Na hii pointi muielewe, kama ruhusa ya Kiislamu imekukubalia ya kwamba unaweza ukafunga, ewe bibi wa Kiislamu, kama uko strong, una nguvu, ukang'ang'ania ya kwamba mimi ngoja nafunga, funga. Lakini kama huwezi kufunga, ukalazimisha kufunga, ukaumia, jua fika ya kwamba utakuwa unafunga, lakini funga yako hiyo siyo sahihi, kwa sababu Uislamu haumtaki mtu ajiingize katika maangamifu. Kwa maana hiyo, huyu atatoa rubu saa kula yaumin, atatoa robo ya pishi kila siku, atampa maskini mmoja. Hii ina maana ya kwamba lau kama mwanamke atafikia utu uzimani ikawa hana uwezo wa kuweza kufunga kwa sababu ya uzee, atatoa kila siku robo pishi ya min ghalibi quti albalad, ya kile chakula ambacho aghlabu huwa kinapendwa sana katika mji. Akitaka atakusanya chakula chote cha siku zote 30, atatafuta maskini atampa, au kama hana uwezo huo atatoa kwa kila siku swaun, pishi moja, lakini iwe ni ya mchele, iwe ni ya ngano, iwe ni lakini min ghalibi quti albalad, lakini kile chakula ambacho aghlabu huwa kinapendwa. Na sisi huku watu wa Afrika Mashariki sana tunapenda sana mchele. Kwa hiyo robo pishi ya mchele utakuwa unatoa kwa kila siku kumpa maskini. Ewe dada yangu, ewe mama yangu, ewe shangazi yangu, ewe dada yangu, ewe bibi yangu ambaye unanifuatilia hivi sasa katika kipindi chako Murua kupitia runinga yako nzuri ya Africa TV Swahili 2, ni kipindi cha Fiqhul Mar'a. Tunakuandaa mwanamke wa Kiislamu kwa ajili ya kuingia katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na haya ni mafunzo maalum kwa watu maalum ambao ni wanawake kwa ajili ya kujiandaa na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kwa sasa nikuage na nikuombe usiache kufuatilia matangazo mengine kupitia channel hii ya Africa TV Swahili 2. Tukutane katika vipindi vingine vijavyo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Sote tuko hamkan kwa kufika